Natembeya apunguze kelele ya siasa, eh? Atumie hiyo airtime kusimama mbele ya microphone asaidie watu wa Trans Nzoia kufanya kazi for the 5 years alipewa. This guy Natembeya is just creating enmity, just creating war where there is none. Hakuna haja kutacha wakina Musalia Mudavadi because sijaona Musalia Mudavadi akicompete Natembeya kwa kitu chochote. Sijaona mahali Mudavadi ametacha Natembeya because Natembeya is serving on government level ya county. Mudavadi is serving on a national level ya serikali. Sasa sioni mahali wanakutana. And by the way, kila mtu ako na luck yake in life na lazima kila mtu apitie steps. Human beings are unique even in characters. Natembeya sio Mudavadi na Mudavadi sio Natembeya. Mudavadi is not Ruto and Ruto is not Mudavadi. Nasikia Natembeya anasema ya kwamba ati wakati Ruto alikuwa secondary, Mudavadi alikuwa waziri. Saa hii amemweka serikali yake. Unaweza pata mwalimu amefunza mwanafunzi, mwanafunzi akuje aanzishe shule na aweke mwalimu kama mfanyikazi kwa hiyo shule. So what is the difference? Because things come gradually in life. Natembeya alikuwa DO, akakuwa DC, akakuwa RC, sasa amekuwa governor. Na hata kiti ya ugavana amerudi chini kwa sababu kuwa RC ni kubwa kuliko kuwa governor. It's only that amekuwa elected. Mudavadi alikuwa mbunge, akakuwa waziri. Mudavadi amekuwa vice president. Mudavadi amekuwa deputy prime minister. Mudavadi sasa ni prime cabinet secretary. Kama Mungu amemweka hai, he still anatafuta nyota yake. The way Natembeya pia amepanda, anatafuta nyota yake. Kwa hivyo hakuna haja ya kutafuta umaarufu wa siasa kwa kuvuta wengine chini. Na hata hii si siasa ya ukabila, hii ni siasa ya ubinafsi. Waluhya, this is the starting point ya wao kutopata uongozi wa Kenya. Because ukiangalia Nyanza, hakuna mtu ana pull Raila chini. Ukienda upande wa Rift Valley, hakuna mtu anajaribu kupigana na Ruto. Hata Ukambani, Kalonzo Musyoka is up there and he has been given respect na watu wa Ukambani. Alafu ukikuja hapa kwa Waluhya, wanapikana kila siku, wanapikana kila wakati. Sasa huyu ametoka huko na movement ingine anatumiwa na watu wengine kuanza kusema tawe, tawe, tawe. He's also in politics. Even in 5 years we have not seen what he has achieved in Trans Nzoia. Ndio tuseme kwamba yeye ako sawa kuliko wengine. In fact, ukiangalia Rift Valley, there are still bandits wenye pata wana harass watu huko, na yeye alikuwa RC hakumaliza. Kwa hivyo ukisema kwamba Musalia hasaidii mtu yoyote, wewe pia uko kwa uongozi, saidia watu wenyewe wameone umesaidia, kuliko kujisifu kwamba umesaidia na haujasaidia watu wakaona. Hakuna haja ya vita mingi. Let Mudavadi play his role, atafute nyota yake. Pia Natembeya, tafuta nyota yako kutumia line yako kulingana na mpango ya Mwenyezi Mungu. Otherwise, vindu vichenjanga. You might think that you have achieved, but sometimes it is too early to start fighting your colleagues. Haujui kwamba wamepitia makubwa gani kufikia mahali wako hapo. Mudavadi should be respected and don't take Mudavadi's humbleness. Mudavadi amepita turmoils mingi sana. Mudavadi amepita mahali mingi sana ndipo afike mahali pato wako hapa. Wangapi wamekuwa kwa siasa, wanaangushwa, wanarudi kwa siasa, wanakuwa bado na nguvu vile Musalia Mudavadi yuko. Wewe ukiangusha Trans Nzoia, we will see how you will come back. Mudavadi yeye pia uko na watu wanamsikiza. Wewe pia uko na watu wanakusikiza. Usikuruhusu uende kwa line ya mtu mwingine kutafuta enmity, kutafuta vita where there is none. Luhyas, respect one another, you will be respected. Hakuna haja ya kupiga kelele kwa microphone every other time, kutacha mwenzako, kutacha mwenzako. Stick to your line. Mudavadi will also stick to his line. Na sisi Waluhya huku chini tutaona ni nani tutaunga mkono. Usijipendekeze ndio tukuone kama wewe ndio unaweza, na sisi tunajua kuangalia, tuko na faili ya kila mtu. Natembeya, vindu vichenjanga koslo.